Anasema ya kwamba ilipofunika mifupa, Bwana anasema ya kwamba akasema Bwana, na pumzi iwepo kwa hawa watu ambao tayari mifupa imeshajitengeneza kwao. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, yawezekana kwenye maisha yako umejifanya kama mtu aliyeshindwa na umeweza kuumwa kwa muda mrefu. Yawezekana umepita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu, ukaona haufai tena, ukaona sio kitu tena, ukaona sio lolote tena. Nataka nikwambie ya kwamba Bwana kama aliweza kutabiri juu ya mifupa, nayo mifupa ikaishi tena, ikasogeleana tena, ikaungana tena, ikatengeneza nyama tena, ni jambo gani ambalo Mungu hataliweza? Ni jambo gani ambalo Bwana atashindwa kwako? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hakuna jambo ambalo Bwana anaweza akashindwa. Hata ungekuwa mgonjwa, ungechechemea kwa muda mrefu, ungepita kwenye wakati ambao ni wa dhoruba kubwa, nataka nikwambie Bwana anaweza akafanya jambo jipya. Bwana anaweza akafanya jambo jipya. Bwana anaweza akatengeneza jambo juu ya maisha yako mwanadamu. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo yupo ambaye anaweza akasababisha, ambaye anaweza akafanya. Alikufia msalabani akasema imekwisha. Naam, aliposema imekwisha akakata roho. Alipokata roho na siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka